Kwenye website yao tukaona majina na mimi nilikuwemo kwa ajili ya written aptitude test.
Inakuwa vipi hiyo written aptitude test?
Kiufupi nilikuwa sijui kabisa wanauliza kuhusu kitu gani. Nilikwenda hiyo siku sijui nisome wapi wala nini, nilikwenda kama nilivyo, wala sikujua najitayarisha kitu gani kwa sababu sijawahi kufanya. Tulivyokwenda kulikuwa kuna jumla ya mitihani minne. Hiyo mitihani unatoka mtihani huu unaingia mtihani huu, unatoka huu unaingia mtihani huu. Kwa hiyo hakuna muda wewe kwenda kuzungumza na mtu au kumwambia majibu. Na mitihani yenyewe ilikuwa ni mathematics wa kwanza, wa pili ukawa mechanics, wa tatu ukawa ni logics and reasoning, na wa nne ulikuwa ni abstract. Yeah, kwa hiyo nilifanya mitihani yote hiyo minne. I think walikuwa wanakupima zaidi uwezo wako wa kufikiria. Yeah, kwa sababu sijawahi mimi kukutana na mitihani hiyo zaidi ya baadaye kuja kugoogle ndo nikagundua kwamba ni psychometric exams ambazo walizotupatia. And then baada ya hapo tukakaa kipindi tu kidogo, nikaitwa kwenye stage ya tatu.
Ulikaa muda gani mpaka ukaja kuitwa kwenye stage ya tatu?
Hatukukaa muda mwingi, kama wiki moja tu.
Mlivyoitwa baada ya hiyo wiki moja?
Ilikuwa ni English Language Proficiency Test. Unaingia kwenye chumba, unazungumza na mtu ambaye ni mtaalamu wa lugha, anaangalia, sijajua alikuwa anaangalia kitu gani kwa muda huo, lakini walikuwa wana check comprehensive, your vocabulary, your hearing, yani namna unavyozungumza na kuelewa ile lugha, kwa sababu moja wapo wa vigezo wa rubani ni lazima uwe unajua Kiingereza, kwa sababu ndio lugha tunayotumia universally kwa ajili ya kucommunicate.
Kwa hiyo katika hizi process zote ambazo kwa unaitwa, mlikuwa mnaitwa watu wengi, sio wale tuseme 8 peke yake ambao mlikuwa mmepita kwenye upande wa urubani.
Yes, tuliitwa watu wengi. Yani mwanzo kabisa kwa ajili ya written tulikuwa ni wengi sana. Yani ile siku nakumbuka, sijui kama hatukufika 300 or something, lakini tulikuwa watu wengi sana. And then kwenye English language proficiency tukawa ni sio wengi sana kihivo, yani walishatukata. And then baada ya English language proficiency tulikaa actually mwaka mzima, ndo tukaja tukaitwa tena 2018 for an oral exam February nakumbuka, no March, kipindi kile ambacho Ethiopian Airlines ndege yao ilikuwa imeanguka ile 737 Max. Yeah, nakumbuka kama baada ya wiki moja tu wakatuita kwa ajili ya oral interview.
Oral interview ilikuwa vipi?
Ilikuwa ni board members wamekaa, I think it was the training fund board members ndo walikuwepo pamoja na wataalamu wao wengine, wanakuuliza maswali kuhusu ndege. Nakumbuka swali moja niliulizwa lilikuwa ni how does an aircraft fly, how does an aeroplane fly. Kwa hiyo just wanahitaji tu kujua ile
Ufahamu wako kuhusu ndege yenyewe.
ndege na quality za pilots. Kuna maswali mengi sana wanauliza. Yeah.
So ipi ilikuwa ni part ngumu zaidi katika hizi process zote? Maana naamini katika kila process watu walikuwa wanapungua, kwa maana walikuwa wanaangalia huyu hatuwezi kuendelea naye. Ipi ilikuwa ni sehemu ngumu zaidi katika hizi process zote?
I think the oral interview it was challenging kwa sababu hujui mtu atakuuliza kitu gani. Ukiwa uko na karatasi na peni you have time to think. You have time to think na kujifikiria kwamba hii ni kweli si kweli. Japo ilikuwa ni masaa machache, lakini ni tofauti na ukiwa unazungumza na mtu directly. Ukiwa unazungumza na mtu directly, hapo hapo akili yako inatakiwa iwe sharp na uweze kuzungumza na kutambua kitu gani haswa anachokiuliza na sio kujibu kitu ambacho hujaulizwa.
Unakumbuka swali hilo moja? Maswali mengine baadhi tupe tips kidogo.
Swali jingine, what are the characteristics of a pilot? What is Bernoulli's principle?
Nini tena hiyo principle gani?
Hiyo ya physics hiyo. Bernoulli's principle katika physics. Yani kuna maswali mengi sana walikuwa wanauliza. Siwezi nikakumbuka yote kwa sababu tangu 2018 mpaka leo ni 2019, sio 2018. Yeah.
Kwa test mpaka hapo ziko tatu.
Baada ya hapo tukafanya medical. Yeah, na hapo tulikuwa tuko selected 10. Mmoja wetu nilisikia kwamba hakutaka kujoin, ndo tukaenda 9.
Lakini mlitakiwa kwenda 10.
Yeah, tulitakiwa kwenda 10. Yeah. That was the last phase ya medical exam kwa sababu ilikuwa pilot you have to be fit.
Na hiyo
Yeah. Na CPL commercial pilot lazima uwe na medical class 1. Yeah, kwa hiyo tulienda tukafanya hizo medical zao, wanakucheki your ear, your hearing, your eyesight, your physical, mental health, ya vitu vyote hivyo pamoja na moyo, wanafanya na ile cardiogram wanaita. Yeah.
hii unazungumzia ni kwa upande wa marubani peke yake.
Yes, kwa upande wetu sisi wa marubani. Yeah.
Kwa hiyo sasa baada ya medical test mkachukua muda gani kiasi, yani mlichukua kiasi cha muda gani mpaka kuweza kufikia ule wakati ambao sasa mnapanda ndege kwa ajili ya kwenda, I mean mnaanza mafunzo rasmi?
Okay, nakumbuka tulifanya medical mwezi wa 2019 katikati, sijui ni mwezi wa 6, and then tukaambiwa mwezi wa 7 kwamba tarehe 31 August 2019 ndo tunaenda kwenye mafunzo, na ndo siku tuliosafiri kuelekea Uganda, East Africa Civil Aviation Academy.